Ndugu zangu, hii ni fursa adhimu sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza aya zinazozungumzia somo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, zile aya zote zinazozungumzia funga, zilipomalizika tu aya za funga, Mwenyezi Mungu akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Mwenyezi Mungu anasema fa inni qarib, mimi nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili waweze kupata uongofu. Wanachuoni wetu wanasema kuna mahusiano makubwa kati ya kuoanisha aya za dua na aya za funga. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitokeza katika kila usiku kutaka kusikia dua za waja wake. Mwezi ambao milango yote imefunguliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma hadithi ya mwanzo ya watu watatu ambao dua zao zinajibiwa ni mfungaji mpaka afungue. Kwa ni mwezi, kama ulikuwa unaomba dua katika miezi mingine, huu ndio mwezi wa kukithirisha kuomba dua. Kama ulikuwa huombi dua, sasa anza kuomba dua katika mwezi huu kwa kuyakumbuka matatizo yako yote na yote unayoyahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hana mipaka ya kumuomba. Muda wa kudumu ni jambo la kheri. Maswahaba na salafu waliotangulia, mtu alikuwa saa nyingine yani nguo yake inaanguka, anamwomba Mwenyezi Mungu amrudishie nguo yake. Sasa fikiria kama anamtuma Mwenyezi Mungu, niokotee nguo hiyo. Mtu hana chumvi nyumbani, siende kwa jirani, ya Allah, chumvi. Yani ile ibada ya kuomba ilikuwa imejikita katika nafsi zao, wakawa mpaka kiasi cha kwamba hata vitu ambavyo wanadamu wenzao wanaviweza, wao wanahisi kwamba namkimbilia Mwenyezi Mungu katika hili. Na hiyo ndio tauhidi, ndio kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutambua uwezo wake. Lakini leo ndugu zangu, mimi na wewe tunapatwa na majanga makubwa kwelikweli, mambo mazito, lakini wa kufikiriwa wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. Wa kwanza kabisa ataanza kutaka ushauri kwa mtu, si kutaka nini, kutafuta connection na mwanasiasa, si mtu gani, si nitampataje tajiri fulani, yani mpaka unashindwa kabisa huko umeelemewa, ndio unaanza sasa Mungu si yupo na Mungu si yupo, ngoja nimlie Mungu sasa. Lakini baada ya kuwa umechoka. Lakini alikuwa anatakiwa wa mwanzo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atawatuma waja wake, shekhe. Ukimlilia Mwenyezi Mungu, wallahi anawatuma waja wake. Kisa kimoja kinasimuliwa cha, inasemekana ni Imam Ahmad ibn Hanbal kama sijakosea, alikwenda kutembelea mji fulani kama mgeni katika ule mji. Kafika, kaingia jioni usiku, hana sehemu ya kwenda kulala, akaenda msikitini. Sawa. Sasa kama wanavyosema wenyewe misikiti na wenyewe shekhe. Bwana vipi hapa? Shekhe, nakuona mgeni hapa. Shekhe zetu walikuwa wana tabia ya mimi unanijua mimi Ahmad ibn Hanbal mimi. Mimi mgeni bwana, mja wa Mwenyezi Mungu mgeni. Sina sehemu ya kwenda kulala. Sasa hapa sisi taratibu zetu hapa msikitini bwana turuhusu watu kulala hapa. Sasa nenda kwenda wapi? Kabisa sijui bwana, shughuli yako kutoka tufunge mlango shekhe. Ubishani huku na huku na huku, akasukumiwa nje hapo. Mlango ikafungwa shekhe. Sasa kakaa nje pale baridi. Mara moja anaona kuna mzee mmoja anaoka mikate ile, ana tanuri la mikate. Kaenda mpaka pale, akamwambia shekhe, bwana nataka tu nijistiri na wewe hapa wakati unaoka mikate, na mimi nikae na wewe mpaka alfajiri, kule msikitini nimetimuliwa. Bwana kaambia sawa, karibu shekhe, hamna wasiwasi. Bwana jamaa anaendelea kuoka mikate yake. Sasa kila mkate anauoka na dhikr ya kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mkate anautengeneza na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani anakwenda hivyo, sio kama kaweka mziki unamliwaza, yeye dhikri, kumswalia Mtume, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hivyo mikate inakwenda tu. Mama akaona, la, subhanallah, ni mtu ajabu sana. Kaambiwa na shekhe, na kuona shekhe, yani katika kila mkate dhikri, swala ya Mtume na nini na vile, akasema mimi kusema kweli, Yani niko karibu na Mwenyezi Mungu. Na kutokana na hivi dhikri, nikimwomba Mwenyezi Mungu dua, hakuna dua ambayo nimemwomba hakunikubalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zangu zote isipokuwa dua moja tu. Dua gani? Sababu bwana, nilikuwa natamani kabla sijakufa nikutane na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Nikutane na Imamu Ahmad. Hii dua mpaka sasa hivi sikujibiwa. Subhanallah, Imamu Ahmad akaanza kulia kuonyesha kwamba subhanallah, kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu hapo. Unaweza ukawadharau kwa jinsi walivyo, kazi wanazozifanya, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu wazito sana. Akamwambia, ana Ahmad ibn Hanbal, nimefukuzwa msikitini kwa ajili ya dua zako. Nimefukuzwa msikitini kwa ajili ya dua zako. Yule hakuomba afukuzwe msikitini, lakini Allah alimletea, nataka kulala msikitini, mfukuzeni huyo. Kuna mja wangu huko anatamani kumuona Ahmad ibn Hanbal, siwezi kumnyima alichokiomba. Toeni msikitini, pelekeni pale. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo wewe kama una shida zako, atakayekuletea wa kutatua hizo shida ni Allah. Pale utakapomlilia na kumuomba. Sisi tuna shida nyingi ndugu zangu, tuna makero mengi, tuna matatizo mengi, tuna mahusda, kuna uadui, kuna chuki, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo viko katika jamii yetu, lakini wa kumlilia ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kwa yakini, ukiwa na yakini, Allah atakutatulia shida zako kupitia kwa mtu ambaye hata humtambui. Lakini sharti uwe na yakini na umuombe Mwenyezi Mungu kwanza kabla hujamuomba makhluku ya aina yote. Hatukatazi kusaidiana. Haukatazi kwenda kwa mwenzako ukamwambia shekhe, nikopeshe kidogo, hali sio nzuri. Haukatazwi, sawa. Lakini wa kwanza anatakiwa kujua hali yako ni nani? Allah. Sio kujua kwa maana Mwenyezi Mungu anajua yaliyo kwenye vifua. Mwenyezi Mungu anasema niombeni. Mimi najua mnataka nini, lakini niombe kwanza, sharti lake. Ukisema mimi siombi, Mwenyezi Mungu anajua. Kibri. Hiyo ni kibri. Ni lazima utamke, Mwenyezi Mungu nataka, nipe kitu fulani, nahitaji, nisaidie. Lazima utamke kwa lugha unayoifahamu wewe mwenyewe. Sasa wakati wa kuomba ndugu zangu ni huu. Aya hii ndio isoma ni mbedui aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na shida zake za ndani kabisa, za siri kabisa. Akamwambia, ya Rasulullah, arabbuka ba'idun fanunadi am qaribun fanunaji? Huyo Mola wako huyo yuko mbali nimpigie makelele, manake mbali, msikilize, sawa, au yuko karibu nimnong'oneze? Ikawa swali kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo zito, halina jibu la haraka. Wakati anaendelea kutafakari, Jibrili anashuka. Yaani Jibrili anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kujibu swali la mbedui. Kwa sababu gani? Anataka kumuomba Mwenyezi Mungu, hajui atamuombaje. Ndio Jibrili anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, hawa huyo aliokuuliza huyo, fa inni qarib, mimi nipo karibu sana, aninong'oneze anachotaka. Ujibu da'wata dai idha daani, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili waweze kupata uongofu. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwezi wa dua. Jalia kila baada ya swala yako unaiswali usikose kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila kiamu laili unaposwali kwenye sijida usikose kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata ukirudia dua yako mara 20, mara 30, mara 50 haidhuru, kwa lugha yoyote unaifahamu wewe. Lakini ndio mwezi wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoomba dua zako usiwasahau Waislamu wenzako wenye matatizo. Usijiombee wewe, tujiombee, lakini wakumbuke na Waislamu wenzako, Allah awafanyie wepesi, kwa sababu inawezekana wewe ndio kama huyu mzee mpika mikate huko, dua zake zinapokelewa, wengine dua zetu hazipokelewi, na wengine unaweza kumdharau. Inawezekana ndio kawa wewe shekhe, Allah akaipokea dua yako na akawanusuru Waislamu wenzako kwa sababu ya daraja ulionayo mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukithirishe kuomba dua, tukithirishe kuombea wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki katika masiku haya.
Haitoshi tu ile unasoma Qur'ani, sijui sadaka nini, yani dua, muombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tukithirishe katika masiku haya. Dua ni ibada. Kila unavyomuomba Allah ndivyo anavyokupenda zaidi, kwa sababu anajua mja wangu ametambua kwamba mimi nipo na hakuna anayeweza kunisaidia zaidi yangu mimi.